Falsafa ya Life of Reason ambayo Aristotle alitumia kumtengeneza mwanafunzi wake aliyefahamika kwa jina la Alexander Mashuhuri inaweza kuelezeka na kubainishwa kwa uwazi zaidi kwa kutumia kitabu ambacho kiliandikwa na mshairi kipofu aliyefahamika kwa jina la Homer katika ule utenzi wa Iliad, ambapo hapo inabainika namna ushujaa ulivyo na sababu mbalimbali ambazo huweza kumfanya mtu kuwa shujaa. Na katika kulielezea hili kwa kina, nitaeleza juu ya kazi ambayo hufanywa na tezi ya adrenal katika kumwandaa mtu kufanya tendo la kishujaa, na hata hivyo kuwa ni sababu mojawapo ya ushujaa. Jina langu ni Emmanuel Molson Chanya, na leo hii nitakutafsiria kisa hiki. Kijana Alexander mashuhuri aliyekuwa mwanafunzi wa Aristotle, kijana ambaye alikipenda sana kitabu ambacho kiliandikwa na mshairi kipofu aliyefahamika kama Homer katika utenzi wake wa Iliad, utenzi ambao unaanza kwa kuonesha juu ya vita ambayo ilikuwa ikipiganwa kati ya taifa la Ugiriki dhidi ya Trojan, mahali ambapo mashujaa wa Ugiriki walimfuata shujaa mmojawapo aliyefahamika kwa jina la Achilles, mtu ambaye alifahamika kuwa nusu mtu na nusu mungu, ili waweze kuungana pamoja kwenda kupigana vita dhidi ya Trojan. Lakini Achilles aligoma kuungana na wanajeshi wenzake, wapiganaji wenzake wa Ugiriki ili kwenda kupigana dhidi ya Trojan. Baada ya kugoma, basi jeshi la Ugiriki lilitoka kwenda kupigana na jeshi la Trojan. Lakini kwa bahati mbaya, katika uwanja wa vita, Hector ambaye alikuwa ni kiongozi wa majeshi ya Trojan alifanikiwa kumuua rafiki mpendwa sana wa Achilles aliyefahamika kama Patroclus. Huyu Patroclus ambaye alikuwa ni comrade, mpiganaji mwenzake na Achilles, ambaye Achilles alimpenda sana. Na mtu mmojawapo akatokea katika uwanja wa vita na kurudi nyumbani ili kumpasha habari ndugu Achilles juu ya kifo cha rafiki yake mpendwa Patroclus. Baada ya Achilles kupata taarifa hii, taarifa mbaya ambayo ilimhuzunisha na kumfanya alie na kuhuzunika kwa uchungu mkubwa sana ndani yake, jambo ambalo lilikuwa sababu ya kumwinua Achilles kwenda kupigana vita ili kulipiza kisasi dhidi ya wale ambao walimwangamiza rafiki yake. Hii inafahamika kama Heroic Age, ambayo ilikuwa ni juu ya kulinda ule ushujaa na heshima ya mtu binafsi pamoja na jamii yake au taifa lake. Basi Achilles akaenda katika vita na kweli akaweza kumwangamiza Hector ambaye alikuwa ni kiongozi wa majeshi ya Trojan. Na baada ya hapo tunaweza kuona kwa kina ya kwamba sababu mojawapo ambayo iliweza kumuinua ndugu aliyefahamika kama Achilles kwenda kupigana vita ilikuwa ni kwa sababu ya mjengo wa ushujaa ambao ulikuwa umejengwa ndani yake na umejengwa katika jamii ya Ugiriki kwa ajili ya kupigania heshima pamoja na ushujaa wa mtu binafsi pamoja na taifa katika zama zilizofahamika kama Heroic Age. Hili linaweza kutupa mwangaza zaidi wa kujua ya kwamba ili mtu aweze kufanya tendo la kishujaa, nini ambacho hutokea. Kuna tezi inafahamika kama adrenal, ndiyo humwandaa mtu kuwa shujaa na kufanya tendo la kishujaa. Mfano wake upo hivi: mtu akiwa anatembea pembezoni mwa barabara akiwa amechoka sana baada ya uchovu wa siku nzima, lakini ghafla ikatokea gari ambayo inaonesha kupoteza uelekeo, na gari hiyo ambayo inaonekana kupoteza uelekeo ikielekea upande wake, basi mtu huyu kwa haraka sana anaweza kupata nguvu na uwezo wa kukimbia mbio ambazo hakuwahi kukimbia hapo awali, na hata akaruka ukuta mrefu sana ambao kwa hali ya kawaida isingeweza kufikirika ya kwamba angeweza kuruka ukuta huo. Nini hutokea na kusababisha matukio kama haya? Kuna tezi inayofahamika kama adrenal ambayo pale inapotokea hatari au jambo ambalo hukulitarajia kwa namna yeyote, basi tezi ya adrenal huzalisha homoni ya adrenaline kwa wingi sana. Ndani ya sekunde chache adrenaline huzalishwa kwa wingi na kuingia katika mfumo wa damu, na hapo inapoingia katika mfumo wa damu husababisha mapigo ya moyo kwenda kasi zaidi, mishipa ya damu kutanuka zaidi ya Namna yake ya kawaida, lakini hata bronchioles ambazo zinaelekea kwenye mapafu pia kutanuka kimo chake zaidi ya namna ya kawaida. Hata pia kasi ya upumuaji huongezeka, lakini ini pia huzalisha nishati kubwa, yaani kiwango kikubwa cha sukari, ili kumpa mtu nishati na uwezo wa kutenda tendo la kishujaa. Hadi hapo tunaweza kuona ya kuwa adrenal ndiyo ambayo ilifanya kazi ya kumwandaa Achilles kwenda kupigana na Hector baada ya kupokea taarifa iliyomhuzunisha, taarifa ambayo hakuitarajia. Na hili pia ndilo ambalo litaonekana katika ushujaa wa Alexander the Great, kwa sababu ushujaa ambao ulioneshwa na Alexander mashuhuri ulitengenezwa pasina shaka na tezi hii ya adrenal kwa kufuata mtiririko wa ushujaa, kwani wote wawili, Achilles alifahamika kama nusu mtu nusu Mungu, lakini pia Alexander mashuhuri alifahamika pia kama nusu mtu na nusu Mungu. Hivyo katika matukio yote ya ushujaa ipo sababu, ndiyo maana ninazungumza juu ya Life of Reason. Achilles hakuweza kupigana vitani pasipokuwa na sababu ya rafiki yake kuuawa iliyomfanya apate sababu ya kuonesha ushujaa na kupigania heshima kwake na heshima ya rafiki yake. Huo ni mfano mmojawapo ambao unaonesha mfumo ambao ulifanya kazi ndani ya Achilles na ukamtengeneza pia Alexander mashuhuri baada ya kifo cha baba yake Alexander mashuhuri. Sehemu inayofuata nitaeleza pia juu ya mfumo ambao unaielezea Life of Reason kwa undani zaidi na matokeo yake ni nini hata katika maisha ya hivi leo. Usisahau kuandika maoni yako katika uwanja wa comment, kusubscribe na kugusa alama ya kulike. Asante.